Kama jana alikuwa na mechi baina ya Yanga pamoja na Geita. Hebu tuambie mambo alikuwaje? Karibu.
Asante. Jana nashukuru tumepata ubingwa, ila ubingwa tumeupata kwa mbinde, ila kwa sababu nawaamini wachezaji wangu. Wachezaji wangu nimeamini asilimia zote, japo jamaa jana alitubana sana hadi dakika ya 80 kama na sita hivi, dakika ya 80 na kama na tano wamepata goli. Ila dakika ya 86 bahati mbaya wakafosi pale wachezaji wangu kama wachezaji wangu wakapata penati. Baada ya kupata penati tukasawazisha goli, tukiamini kabisa kombe la shirikisho tutalivuta sisi kama sisi. Ila
Ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja. Baadhi ya nini?
Baadhi ya mashabiki ambaye wale hawatupendi, japo wanasema sisi tumebebwa, ila kihalali
Kwa hiyo hamjabebwa.
Sisi ni wajibu. Kwa mimi nasema tujabebwa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini? Yule jamaa kapiga mpira mguu wa kushoto kashika na mkono wa kulia. Alafu isitoshe pia jana japo tulikaliwa vibaya, maana walitushika sana, lakini kwa ile sehemu waliotupa penalti, ile sehemu walioshika penalti, penalti ilikuwa ni lazima. Alafu kwa yani kivyovyote tulijua kabisa ushindi ulikuwepo jana. Ndio.
Basi nipo kijana wa Simba. Simba jana umeonaje mtani wako wa jadi kija Yanga Dar es Salaam Afrika walipiga na hatimaye waliweza kushinda vizuri mechi yao. Ulionaje? Unamwambiaje huyo kijana?
Mpaka dakika 80 Yanga walishazidiwa kwa asilimia 90 ya mchezo. Yanga hawawezi kufanya kushindana na timu yoyote hapa Bongo. Kutokana mpaka dakika ile wamebebwa, ni penalti ya kubebwa. Watoto walicheza mpira mwingi sana na walipata goli la halali na limeonekana, lilipigwa pasi tatu mahiri.
Eti ni kweli jamaa alipata goli la halali jana?
Jana jamaa alipata goli la halali na hata Yanga pia alipata goli la halali, kwa sababu kwenye boksi haipasi ushike.
Kiukweli. Mpenzi mtazamaji, hapa ni stendi hapa Korogwe mjini, niko na mashabiki wa Simba na Yanga. Sasa tunasubiri mtanange ujao, mambo yataenda vizuri kabisa, safi kabisa. Timu ijayo unatarajia kucheza na nani?
Timu ijayo ligi kuu inatarajia kucheza na Simba upande wa ligi kuu, ila hadi sasa hivi shirikisho na msubiri angalau Pamba au Simba, yoyote atakaye kaa mbele yangu mimi ni kichapo.